Kuna huyu dada msomi kinoma noma, yani ana madigrii yake kabisa, lakini amekuwa akisota sana kupata kazi. Anatamani kujiajiri, lakini ndio hivyo pia mtaji hakuna kabisa. Leo alikuwa katoka kwenye interview nyingine na kiukweli hajapata hiyo kazi. Ndugu yake akamuuliza kimeendelea nini huko, akasema majibu ni yale yale, tutakurudia tu baadaye, lakini najua hawawezi kabisa kunirudia. Huyo ndugu yake akawa anamtia moyo huko, anamwambia kwamba wala usijali, ipo siku watakurudia tu. Hapa dada mkubwa anaitwa Mabel na mdogo mtu anaitwa Heli. Basi hivyo hivyo wakatiana moyo mtu na dada yake pale. Kwa upande wa pili kuna kapo moja hivi ya kishua kinoma. Kwao pesa wala sio kidogo yani. Mchizi kazi za kampuni zimemzidia na alikuwa anaongea na mpenzi wake. Inabidi watafute mtu ambaye atamsaidia baadhi ya kazi za kiofisi, yani PEA, Personal Employer Assistance. Na kuna mmoja walishaongea naye atakuja hapo nyumbani hivi karibuni. Mchizi anaitwa Logan na mdada anaitwa Beauty kama alivyo tu. Haya bana, huko kwa Mabel leo kaja kutembelewa na rafiki yake ambaye anaitwa Esther, na alikuwa anamfariji tu kwani kawa ni mtu mwenye msongo wa mawazo kinoma. Mdogo wake kakaribia kurudi shuleni na hela ya ada hana kabisa, na kilicho kibaya zaidi ni kwamba hana kazi ya kumuingizia kipato. Kwa hiyo hata tonge hapo nyumbani kuna muda wanakosa kabisa. Siku chache baadaye Esther akampigia Mabel na akampanga kuna kazi imetokea. Mabel akawa makini kumsikiliza pale. Esther akamwambia kazi yenyewe ni ya kwenda kufanya usafi kwa mtu. Kwa stage alofikia Mabel alikuwa hana muda wa kuchagua kazi kabisa. Akasema yupo tayari, amwelekeze tu hiyo nyumba ipo wapi, aende akaanze kazi mapema. Basi wakakubaliana kama hivyo. Naomba uweke kichwani hili swala. Kumbuka hapo kaitiwa kazi ya usafi, si ndio? Siku inayofuatia akafuata maelekezo akafika mpaka nyumba husika, na ni kwa yule Logan anaitaka msaidizi wa kazi zake za kiofisi, lakini amwajiri yeye peke yake. Alipofika Beauty akampokea pale, akamwambia Mabel ni wewe, naye akamuita Beauty. Kumbe wanajuana bana. Nilijua utakuwa unafanya kazi za usafi, yani utakuwa dada wa kazi, lakini kumbe ni PEA. Hongera sana. Kabla Mabel hajahitaji kazi yenyewe, akafika Logan pale, akauliza kinaendelea nini hapa. Beauty akamjibu kuwa huyo alikuwa ni classmate wake darasani. Oho, kumbe. Basi wakamkaribisha City pale, wamempokea juu juu, naye akaona ongea nao kwa huko juu kwa juu yani. Mchizi akamuuliza, je, una uzoefu na hii kazi? Akamjibu ndiyo. Kwa hiyo haina haja ya kukupa maelekezo mengi, si ndio? Yeah. Beauty akamshauri mpenzi wake kuwa kama vipi umwajiri tu, kesho mapema aanze kazi. Akaambiwa tutakulipa naira 150,000. Mabel kwanza akashangaa sana yani. Ndoto au vipi jamani? Naira 150,000 sio kidogo sana. Na hivi kasota mtaani kwa muda mrefu. Alikubali pale pale unaambiwa. Basi Logan akamwambia kesho asubuhi fike nyumbani kwa ajili ya kuanza kazi. Akatoka nje kwanza amini bado ujue. Alikuja kuomba kazi ya kufanya usafi. Imekuwaje kapata kazi ya PEA, kazi ambayo ni sawa na kufanya tu kwenye kampuni, ila hii unakuwa unamfanyia mtu binafsi. Mara akapokea simu pale, yule aliyekuwa anataka dada wa kazi ndo amempigia sasa hivi. Anamuuliza upo wapi, mbona ufiki? Akamwambia lakini nimefika. Akamjibu ni nyumba namba 10. Wewe umeenda nyumba namba ngapi? Ikabidi arudi tena huko sasa kwa aliyekuwa anataka dada wa kazi. Sasa sijui atazikubali zote. Naomba pause kwanza kidogo hapo nikupe maelekezo ambayo kidogo tutaanza kuelewana. Kaingia sehemu ambayo hakustahili na tayari kapata kazi, na huku kaitiwa tena kazi ya kwenda kufanya usafi kwenye nyumba ya mtu. Yaani mwanzo aliijia kazi ya kufanya usafi, lakini akapotea nyumba akaingia kwenye nyumba nyingine, na hapo hapo akamwajiri. Je, ataikubali kazi ya usafi? Na kule kashapewa kazi ya PEA na kaambiwa atalipwa naira 150,000. Yote hayo ungana nami kwenye huu mzigo naitwa A Little Lie. Hakikisha pia umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata burudani zetu. Hii ni Mswahili TV. Call me Cleymswahili. Alipotoka huko alikuja kumsimulia rafiki yake kila kitu na kakubali kazi zote mbili, kufanya usafi kwenye hiyo nyumba na pia kuwa mfanyakazi wa mtu binafsi kwa kazi za kampuni. Kumbe alienda kukubali zote bana. Esther akamuuliza sasa una mpango gani? Umekubali kazi ambayo haikuhusu kabisa na kazi ambayo kiuhalisia sio ya kwako, tena kwa boyfriend wake na Beauty yule ambaye tulikuwa tunasoma naye mwanzo. Sijakushauri kabisa. Maybe ile kamuuliza sasa wewe ulitaka nifanye nini? Ningekataa kazi? Kazi nalipwa naira 150,000. Kwa maisha yangu yalivyo magumu sasa hivi. Unajua kabisa mdogo wangu kakaribia kwenda shule na ada kule anadaiwa. Nitamlipia na nini hizo ada? Au ulitaka niseme nimefika pale kimakosa, nilikuwa natafuta kazi ya kufanya usafi tena mbele ya Beauty? Sio kweli kabisa. Na kama unavyojua ile kazi naiweza vizuri, ndio taaluma yangu ile ujue. Akamwambia sawa, nimekubali ni taaluma yako, lakini vipi wakija kujua wewe siye? Walimtarajia mtu mwingine na wewe ndiyo umeenda. Vipi huyo mtu ambaye alitarajiwa akaja? Na kingine utajigawa vipi kwenye kazi ya usafi na kuwa PEA wa mtu? Sikia, kuhusu kujigawa hilo halina shaka kabisa.
Kule nilikuajiriwa kufanya usafi, mwenye nyumba akae nyumbani, anaishi nje ya nchi, ila anataka tu nyumba yake iwe clean always, iwe safi yani. Kwa hiyo hakuna shaka nikimaliza huku nitaenda kule, nitafanya kazi, nitarudi nyumbani hata usiku, lakini hela ingie. Hivi unajua nimeambiwa nalipwa naira 150,000 wewe. Hata kama wewe kweli ungekataa. Esther akamkubalia kishingo upande tu, ila akamwambia kwamba awe makini asije kujikuta matatizoni. Wakaagana pale, Esther akaondoka. Hata ndugu yake pia akawa anamshauri kwamba vipi kuhusu huyo PEA ambaye wao walimtarajia. Je, akija kuja kweli sitaonekana wewe tapeli? Yaani mpaka nimeajiriwa, huyo atakayekuja ndo atakuwa tapeli na sio mimi. Hata hivyo unanilipa hela nzuri, itasaidia kidogo kumudu ada yako na mahitaji mengine muhimu ya hapa nyumbani. Heli akamwambia hata kama, lakini ungeongea ukweli tu, mwisho useme pia hiyo kazi unaiweza, wangeangalia kama wangekuajiri pia, lakini umeamua kudanganya kabisa. Sister akamuuliza hivi unajikuta nani haswa? Unajikuta umekuwa eti eh? Kwa hiyo unahisi kabisa unaweza ukanishauri mimi? Akaondoka pale, mdogo mtu anajikuta kala chumvi, anaanza kumshauri dada yake eti. Asubuhi na mapema kweli alikuwa kashajiandaa kuingia kazini. Heli naye akatoka kabeba nguo za dada wa kazi. Akamwambia kwa kuwa huyo bosi wako anaishi nje ya nchi, wewe ukiwa kwenye hiyo kazi ya PEA uliyoibahatisha huko, mimi nitakuwa nafanya usafi, hivyo tutakuwa tunasaidizana kidogo. Akamuuliza utaiweza kweli? Dada bana, huoni nimekuwa sasa hivi? Kazi gani ambayo nisioiweza mimi kwa umri huu wa sasa hivi? Tunapitia magumu pamoja na maisha yetu sote ni magumu. Mimi pia natakiwa kuhusika katika kupambana kwa ajili yetu. Sister alifurahi kinoma kuona walau mdogo wake anaelewa maisha yao ya nyumbani na kidogo ana hari ya kufanya kazi. Mabel kafika kazini na kiukweli kazi anaiweza sio kidogo yani. Mpaka Logan akamuuliza ulishawahi kufanya kazi kwenye kampuni kubwa? Maana ana kazi isiyo ya kawaida kazini. Akampa nyingine akamwambia ukimaliza hizi naomba unijulishe. Logan alipotoka muda ule ule akaingia Beauty pale. Mabel akamsalimia kisha akamwambia kwamba karibu nyumbani. Hajaitikia hiyo salamu akazungusha kiuno chake kumfuata pale. Akamwambia naomba upeleke mabegi yangu chumbani kwangu kisha nipe glasi ya maji. Akashangaa kwanza. Kwa nini dada wa kazi jamani? Hujasikia nilivyosema? Beauty, nimekusikia vizuri lakini siwezi kufanya hivyo ulivyosema. Haipo kwenye moja ya mikataba yangu. Mabel, peleka hizo begi juu. Na nimesema sifanyi wa upuuzi. Ehe. Kwa hiyo hii ndio maana ukamwambia boyfriend wako aniajiri ili uniendeshe kama mtoto. Oho, walau sasa umejua. Hivyo naomba peleke mabegi yangu juu. Mabel akaendelea na kazi yake kama hajamsikia alivyosema vile. Akaona sawa tu. Akasimama kumzunguka pale. Unajua Mabel, mpaka umepata hii kazi, mimi ndo nilipendekeza upewe hii kazi. Sasa akamwambia hivyo kama kumtisha tu na pia kama kumpa onyo kwamba kibarua chake kimkaribia kuota nyasi. Sasa pale Mabel alipopata kazi ya kufanya usafi ni jirani sana na kule anapofanya kazi kama PEA, na huku Heli ndo huwa anamsaidia. Sasa akiwa katoka nataka pale kidogo, Logan mgonge kwa gari, akashuka pale akamwambia upo haraka sana, ilikuwa kidogo tu nikugonge kwa gari. Akasema samahani, unafanya kazi hapa? Akajibu ndiyo, lakini uende shule? Naenda, ila tupo likizo, namsaidia dadangu kazi tupate ada, maana tumekaribia kufungua shule na ada imekwisha. Jamaa akavutiwa sana na hilo, mtoto mchapa kazi eh? Akampa vinoti vidogo pale vya hela kama ku appreciate tu. Kakapenda bure kaka toto. Heli kama alitaka kugomea pesa vile, ila mchizi akamlazimisha, ndipo akazichukua pale. Logan kufika ndani akashangaa tena kazi alompa Mabel kashaimaliza muda sana, na kuikagua kaipiga kwa viwango vya juu ile kinoma yani. Akamwambia ulistahili kufanya kazi kwenye kampuni kubwa kwa uwezo mkubwa uliokuwa nao. Mara Beauty akatokea pale akamwambia nataka tuongee juu mara moja. Akamwambia nakuja. Akaendelea kuongea na Mabel pale, nimesema njoo juu mara moja. Logan akaamua kumfuata. Kufika chumbani anamwambia nataka umtimue Mabel kazi. Kwanza kabisa hakuwahi kuwa rafiki yangu shuleni, tulikuwaga maadui tu, hatukuwahi kuwa marafiki, nilikuwa sikapendi, hivyo nataka ukatimue kazi. Akamuuliza he, kwa nini amekuwa hayo, kafanyaje kwani? Hivi utaamini nimemwambia nibebe mabegi yangu kuyaleta chumbani kisha anipe glasi ya maji akagoma kabisa. Sikuelewi bado ujue, yule nimemwajiri kwa ajili ya kazi za kiofisi na sio kuwa dada wa kazi nyumbani. Nimesema nataka umtimue kazi. Mchizi akasema haiwezekani hiyo. Kwa nini haiwezekani? Haujui jinsi ya kumtimua mtu kazi? Logan aligoma kabisa kumtimua Mabel kazi. Tena mtu mwenyewe yupo kasi kazini kama vile amtimue tu kisa kisha nkupe kaongea. Haiwezekani kabisa. Ikifika jioni anampitia ndugu yake kule kwenye ile kazi ya usafi, kisha wanarudi nyumbani kwa pamoja. Ni ukweli wanapendana na wanasaidiana hadi raha. Sasa uwezi amini kwa lile kosa Logan alilofanya kugoma kumtimua Mabel kazi, Beauty kamgomea mpenzi wake kabisa leo, mpaka mambo mengine kaamua kuyavungia, yani hataki mazoea. Mchizi akaona sawa tu, sikulazimishi, ukijisikia sawa, usipojisikia sawa tu. Leo tena kama kawaida akafika kazini, Beauty akaja akamkuta pale. Akamwambia simama, nataka nikae hapo. Kwani kochi lipo moja jamani, kuna nafasi huko mpaka kule, si ukae huko? Akamwambia hii ni nyumba ya Logan ambaye ni mpenzi wangu, kwa hiyo anachagua pa kukaa.
Sawa bwana eh? Kwa hiyo naomba usimame hapo nipumzishe mwili wangu. Mabel alikuwa mnyonge kabisa, hajali kama ni mchumba wa bosi wala nini. Ile situation Logan akawa kaiona vizuri. Akamwambia unajua si vizuri kumfanyia unavyomfanyia binti wa watu. Afu kingine alikuwa classmate wako huyo. Wewe si umegoma kumtimua kazi, nitafanya ateseke mpaka kuiacha hii kazi. Mida Mabel akawa anarudi ndani, lakini akaona si kweli. Hem, ngoja jaribu kuongea na Beauty kidogo. Akamuuliza Beauty, kiukweli nahitaji hii kazi. Kwa nini unataka nifukuzwe? Hem, niambie wapi nilipowahi kukukosea wewe? Unauliza kama hujui ulichowahi kunifanyia. Mabel akashangaa kwanza, lini kamkosea huyu? Unajisaulisha kabisa. Unakumbuka ulichonifanyia kipindi tupo shule? Mabel kwanza akasikitika kwa hilo. Kosa la miaka hiyo leo ndo unakuja kumhukumu kweli? Akamwambia nilikosa nafasi ya kuwa dada mkuu shuleni kwa sababu yako. Kwa nini uliniandika sikuje shuleni ile siku? Akamwambia kama kiongozi wa darasa ni lazima ningeandika waliohudhuria, kwa kuwa kutoa taarifa zozote zile wala sababu za kutokufika shuleni. Mimi sikuwa na kingine cha kufanya, na hata hivyo sikujua unagombea hiyo nafasi, ila nisamee mimi basi, nahitaji hii kazi kiukweli. Akamwambia never, siwezi kukusamehe. Huyo akanyanyua miguu yake akaondoka eneo la tukio. Amefika nyumbani, ndugu yake akawa anamuuliza kwamba dada, huoni kwamba huyo mwanamke ni ishara ya wewe kuongea ukweli na kuacha hiyo kazi kabisa? Si wewe uliyetakiwa kufanya hiyo kazi, imekuja tu kama bahati kwako. Dada akamwambia imekuja kama bahati eh? Kuna mtu anachaga bahati kweli? Yaani niache kazi kisa Beauty? Haiwezekani kabisa, nitapambana naye. Hata mimi simshauri Mabel kuacha kazi kisa kale kama mwanamke eti. Ukichanganya maisha yao ndio hivi magumu. Yeye avunge vunge tu kwanza mpaka baadaye baadaye kidogo ndio ongea ukweli. Akamwambia mniletee maji huko, eti ishara ya kuacha kazi. Unajua nini kuhusu mambo ya ishara wewe? Akiwa kazini leo aliingia uani mara moja na kuna kazi alikuwa anafanya. Alipotoka huko uani anakuta karatasi zote zimeloa maji. Oh no, Mr. Logan. Mchizi akafika eneo la tukio pale. Imekuwaje? Akasema alienda uani mara moja, anarudi anakuta karatasi zimekuwa hivi. Logan akajua huyo lazima ni Beauty, si mwingine. Akamnyokea huko huko chumbani, akamkuta anajipiga picha pale. Akamuuliza umefanya nini sasa? Mtu kimya tu. Akaikwapua ile simu kwanza. Nipe simu yangu bana. Kwa hiyo sasa hivi unanisikia eh? Kuja kucheki simu, anachati na Mswahili mzee. Na picha wameshatumiana kitambo sana. Na si hivyo tu, pia ni wapenzi ambao walishamaliza mambo yao kitambo kinoma. Akamuuliza kwa hiyo siku ambazo ulalagi nyumbani, huaga unakwenda huko eh? Huaga unakwenda kwa wanaume wengine. Akamwambia bana we, kwanza tujaoana, unaanza kunipangia maisha. Nachagua mwenyewe naruka na nani. Sawa bana eh? Akaenda chukua begi yake akafungasha vya kufungasha pale ili aondoke eti. Mchizi anambana sana eti anavyodai, na hapati uhuru wake anaotaka. Mchizi alikosa hadi nguvu ya kumzuia, unaambiwa. Huyu mwanamke akakosa nini kwake mpaka aanze kuzunguka na wanaume wengine huko? Na anaongea kwa ujasiri kabisa, hatujaoana, hivyo usinipangie mipaka. Huyo wangu wangu na mabegi yake huko, akamtolea Mabel jicho baya kinoma. Mabel naye anatamani amsaidie kutoa hayo mabegi atoke tu hapo ndani. Baada ya pale ilipita kama masaa 7 hivi, yani tangu asubuhi Beauty alivyotoka, mchizi hajachomoka kabisa huko chumbani. Mabel akawa anawaza, hapa nimeshamaliza kazi na natakiwa kuondoka, lakini naondokaje sijamuaga huyu jamaa? Na yeye kajifungia huko chumbani hajatoka tangu asubuhi, atakuwa salama kweli? Mwisho wa mawazo yake akaamua kumnyokea huko huko juu, akawasilisha kazi mezani pale, ila mchizi kapoa tu, si kwamba kapitiwa na usingizi wala nini. Mabel akamwambia naondoka, nimeshamaliza kazi na huu ni muda wangu wa kuondoka. Mchizi kimya tu. Bosi naondoka, kagua kazi. Logan bado yupo kimya, unaambiwa ana mawazo kishenzi yani. Mabel akaona ajiondokee zake tu pale, akampitia na mdogo wake, wakaondoka ikiwa wote tayari wamemaliza kazi zao. Siku inayofuata akafika tena kazini kama kawaida. Uwaga anasubiri sitting room hapo, lakini leo anaona kabisa hakuna dalili ya mtu yeyote kuja. Akaamua kufika uko alipo mchizi. Mchizi akampa maelekezo kisha akamwambia kwamba fanyia kazi hapo, usitoke, nataka kukupa maelekezo zaidi ukiwa hapo. Akamuita tena Mabel akamwambia jikoni kuna vya kupika, kuna kila kitu ambacho unastahili kupika, nenda kajipikie ule. Mchizi ana maelekezo mengi unaambiwa, anatoa kama oda tu. Mabel akaenda jikoni akajipikilisha huko vya kwake, akala na kula kabisa, kingine akamletea bosi wake. Mchizi akasema hana njaa, kitoe hapa, lakini inaenda usiku sasa, hujala chochote, ushamaliza kazi nilokuambia unifanyie, sasa hivi umeshiba, kwa hiyo nenda kaendelee na kazi. Kwa hiyo chakula nikuachie hapa, toa chakula chako hapa pia, lakini nimekwambia kitoe chakula hapa. Akabeba akawa anatoka pale, akamuuliza tena vipi maji. Logan akaona huyu dem vipi, mbona tuelewani? Jioni Mabel akiwa home akaona mshirikishe ndugu yake lile swala, akamsimulia mchumba bosi wake alivyoondoka, na tangu kaondoka bosi wake hali na pia banduki kitandani. Na kingine leo nilimpikia chakula nikampa, lakini kakigomea pia, nina hofu asije kupata matatizo. Dogo akajua ehe, tayari huko moyo ushamfia mtu. Akamwambia unajua wewe ni dada yangu si ndio? Lakini naomba kukuuliza. Sister akamjibu bila shaka, uliza. Je, unampenda bosi wako? Kumpenda? Na maanisha umeshaanza kuvutiwa naye? Kuvutiwa? Kuvutiwa. Heli hapana bana. Naona kuna kitu kwenye macho yako kabisa sister.
Akajitetea, hapana, sisi ni binadamu, kuhurumiana lazima. No, kuhurumia huko kumezidi kiwango. Unajua ni muda sasa unafanya kazi kwake, na hisi kuna ka something. Dada akaona mbona huyu dogo anasahau mipaka yake. Wewe lini tumeanza kuongelea ya mambo eti? Dada bana, emu acha kuwa hivyo, hatujawahi kuyaongelea ila leo naomba tuyaongelee, iwe mara ya kwanza tuanzie hapa. Basi bana, utani wa mtu na dada yake ukaendelea pale. Siku inayofuatia mapema alikuwa kawasili kazini, lakini kufika chumbani anakuta Logan kazima chini hapo. Mabel pressure ikampanda pale, sijui nini cha kufanya. Baada ya muda inaonekana alimuita rafiki yake ambaye ni Esther, yeye ni nesi. Akamwambia Logan hajapata tatizo kubwa kihivyo, bali aliishiwa tu nguvu kwa kutokula, hivyo hapa nimempiga sindano za kumrudishia nguvu, akiamka hakikisha anakula. Basi Esther akaaga kuondoka pale, lakini pia hiyo siku Mabel akapanga kulala kabisa huku kwa Logan kama kumwangalia mgonjwa tu, na Esther yeye aende kukaa na ndugu yake kule nyumbani mpaka siku inayofuatia ili aangalie hali ya bosi wake, je itakaa sawa. Na Esther kuwa na hiana kabisa, wakajadiliana na mdogo wa mtu nini cha kupika usiku ule pale. Anamuona Heli kama mdogo wake tu, si familia hawa. Baada ya hapo akawapigia, akawauliza wanaendeleaje huko nyumbani, wakasema wapo salama kabisa. Vipi kuhusu hali ya mgonjwa? Akamwambia bado hajaamka. Wakati anaongea nao pale, mara pale pale Logan akaamka. Mabel naye akamuwahi, anauliza imekuwaje? Akamjibu lizima kwa sababu ya njaa. Ngoja nikuandalie chakula. Hapana, sina njaa. Lakini hujala tangu jana na sitaki chakula pia. Mabel hakumsikiliza maneno yake wala nini. Akafika jikoni akalivuruga kwa faida. Baada ya muda akaleta chakula mezani. Hivyo kiziwi eti nilikwambia sitaki chakula, lakini ukusikia nilivyokuambia umezima kisa njaa, na tena sasa hivi bado hutaki kula. Sihitaji chakula, na kwa nini upo hapa mpaka usiku wote huu? Akajibu leo atabaki naye hapo kumwangalia tu. Hayo yote hayana ulazima, kama unavyoona nipo salama kabisa, hivyo rudisha chakula chako jikoni na kisha ukatafute sehemu ya kulala. Mabel akampimia, we kumbe unijui eh? Akaisogezea sahani ya chakula kitandani pale, kisha akaikwapua laptop. Bosi, siwezi kukuacha unafanya kazi huku una njaa. Mabel, rudisha PC. Wai akamfungia chumbani kule, akatoka na laptop. Ale kwanza ndo ataipata PC yake. Mabel katumia nguvu ya lazima kabisa, ila mchizi naye akaona kweli eti kukonda mpaka kutaka kufa kwa ajili ya mtu asiyekujali, huo pia ni upuuzi namba moja. Mbona alikula kile chakula? Baada ya muda Mabel akamrudia, akaomba radhi kwa kumfungia mlango na pia kwa kuchukua PC yake kibabe. Mchizi akaongea kwa machungu pale, nilikuwa nimvalishe hii pete, kwa nini anifanyie vile? Mabel akampa maneno ya kishujaa pale kwamba kila ambaye yupo kwenye maisha yako kwa sasa hivi yupo kwa kuwa anastahili kuwepo, na yule aliyeondoka ilikuwa ni lazima aondoke kwa kuwa hakustahili kuwa hapo. Kubali hali halisi, ishi maisha yako. Ulifanya kwa upendo kweli, lakini uliyempenda akaishia kukupa maumivu tu. Sasa hivi focus on your life, usimjali tena kuhusu yeye. Mchizi yale maneno yalimuingia sana moyoni, na Mabel naye alienda lala kwenye makochi. Asubuhi mchizi akaandaa breakfast mezani, kisha akamwamsha, akamkaribisha, wakaanza kula pale. Huko Logan anamuuliza maswali ya hapa na hapa. Akasema ushauri wako niliuvaa na nimeukubali sana, sina budi kukubaliana na uhalisia. Basi asubuhi ile Mabel akaenda nyumbani kama kubadilisha nguo tu. Alipomaliza kubadilisha, ikawa sasa ndo muda unatoka kwa ajili ya kuondoka. Akamwambia mdogo wake, unajua umechelewa sana. Ile akamuuliza, mimi ndo nimechelewa au wewe ndo umalizi kubadilisha hizo nguo unazovaa? Unavaa unavua. Subiri, umejuaje nimebadilisha nguo mara nyingi? Nilikuwa nakuona unavaa kijani, unatoa unavaa jekundu, ila mwisho ukaamua kuvaa blaki. Naonekanaje lakini? Dogo akamcheka kishenzi. Unajua naona kabisa unavaa kwa ajili ya kumvutia mtu eh? Hem, niambie sasa hivi shemeji anakupenda? Shemeji yupi huyo? Navaa nipendeze tu. Unavaa upendeze. Najua uwaga unaandaa nguo mapema kweli, na ni lazima uliandaa, lakini bado asubuhi umebadilisha zaidi ya mara moja. Umevaa hili ukavaa lile mpaka umepata hili. Akamkokota mdogo mtu pale, maana kaanza kuingiza mada nyingine ambazo hazistahili kabisa. Heli leo akiwa kashamaliza kazi yake ya usafi, ilikuwa ishaingia jioni, anamsubiri dada yake atoke huko kwenye hiyo kazi kisha waondoke pamoja, maana wametenganishwa na parking ya magari tu. Akaja Logan akapaki gari yake pale, na unakumbuka Logan anamkubaligi sana Heli, yani alikapendaga tangu ile siku ya kwanza. Leo kamletea kazawadi. Heli akatoa shukrani zake za dhati pale, akamtolea na mibaraka, kisha Logan akaingia ndani, lakini pia alikuwa akambebea Mabel zawadi. Alipofika ndani akamkuta Mabel kapitiwa na usingizi kwenye kochi, akaenda mletea shuka amfunike avute usingizi vizuri. Na ukumbuke kule nje Heli anamsubiri ujue kama dakika 15 hivi. Akaja kushtuka pale, akaaga ni muda wa kuondoka, maana kamsubirisha sana mdogo mtu kule nje. Mchizi akamjibu hakuna tatizo, lakini pia mezani kuna zawadi yako.
Kufika nje, Heli akaanza kumlaumu, ulikuwa wapi muda wote mimi nakusubiri hapa? Nishakuwa kama mlinzi sasa. Akamjibu, usiwaze bana, hata hivyo nina zawadi yako hapa. Kutoa mfuko unafanana na ule ule aliopewa Heli, na sio kufanana tu, mpaka vilivyomo ndani vinafanana. Akashangaa umetoa wapi? Pale pale akaja Logan akamuuliza, ha, kwa hiyo huyu ndo dada yako? Unafanya kazi mbili, ya usafi na kuwa PEA kwangu, inavutia sana. Wakajichekesha pale, mchizi akaondoka na wenyewe wakajichenga pale. Kufika nyumbani, Heli anamshauri kwamba kama yule ndo bosi wake amwambie tu ukweli. Yeye hakujuaga kama yule ndo bosi wake, lakini kama ndo huyo, yule mtu ana roho nzuri kabisa, akimwambia ukweli haitaathiri kazi yake. Amwambie tu hiyo kazi anaiweza na kiukweli ndo taaluma yake, lakini haikuwa ya kwake. Yeye aliingia pale kimakosa tu. Ila sasa Mabel mbishi kinoma, hataki kabisa kuelewa wala asikilize anayoshauriwa. Siku inayofuatia alifika kazini akiwa kanyeshewa kidogo na mvua. Logan akamwambia kwa nini usingejibana sehemu mpaka mvua ikate? Akajibu hakutaka kuchelewa kazini, na hapo nguo zishaloa, sijui anafanyaje kazi yani. Logan akaingia kwenye kabati, sijui Beauty alisahau gauni huko, akampa akivae. Akatoka akakivaa, kimemtoa smart kinoma na kimenyoka ile mbaya yani. Yani kwa kifupi kimeendana na bodi lake. Mpaka Logan akashindwa kujizuia, akamuuliza je, unaye mchumba? Akajibu hapana, hana mchumba. Huna mchumba? Wanaume ni vipofu au mimi tu ndo naona uzuri uliopo kwako? Pia katika story pale akamwambia kutakuwa na mtoko wa kiofisi kwenye kampuni yao, kila mtu anakuja na wake. Sasa hivi hana mtu wa kwenda naye, anaomba Mabel kama hatojali waende pamoja. Mabel kakakubali bana, ana jeuri gani ya kukataa kwa mfano? Siku ya tukio ikafika, Mabel anachagua nguo huyo, kamaliza kabati zima, lakini bado hajapata nguo, zote anaziona mbaya tu. Mdogo mtu naye kamsaidia kutafuta mpaka kachoka sasa. Mara wakasikia mlangoni kuna mtu anagonga. Akaenda akarudi na kamzigo. Ndani pia kuna ujumbe, ujumbe wenyewe wa Logan kwamba ana imani hizo nguo zitafiti vizuri sana kwenye mwili wake, na pia akamnunulia kawigi, tena wigi lenyewe la gharama kinoma. Baada ya pale akatinga vizuri, katoka bomba ile kinoma yani. Afu Logan akaja kumchukua huku huku nyumbani. Wakatoka mtoko wao kisha wakarudi nyumbani usiku, na wamerudi nyumbani kwa Logan. Jamaa akamshukuru sana kwa kukubali wito wake. Mabel akajibu pia alifurahi, lakini pia ni muda wake wa kwenda kulala. Akamuuliza upo sawa? Kuna hii zero distance ya macho hii. Mchizi kwanza akamtua glasi, kisha akamsogelea Mabel. Wakatimiza tamanio lao. Sasa nisemeje hapo? Hakuna nakupenda, hakuna umenikubalia wala nini. Wenyewe wameanza na kisi na wanajua kwenyewe wanapokwenda kumalizia mambo yao. Asubuhi kumekucha, anajikuta mwenyewe kitandani, lakini akichungulia huko tayari kitambo sana. Jana kamaliza kila kitu. Akashuka ngazi anamtafuta Mabel. Mara akaingia Beauty pale. Eti hey baby, Beauty, unafanya nini kwangu? Eti kaja kuomba samahani. Samahani? Beauty ulinichiti. Nilipokuuliza wewe ndo ukawa mkali na ukaamua kuondoka kabisa. Nisamee bana. We, na usiniite baby. Hakuna hilo tena kati yetu. Akasema huko alikoenda alijua anaenda kupata mapenzi ya kweli, lakini haikuwa hivyo. Alikuwa anapigwa daily, mchizi akamtimua pale. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya kwenda na kurudi. Hata ukikosea unajirudia tu kama kwenu. Huku kwa Mabel, Esther leo kaja kumtembelea. Heli akawapisha ongee kiutu uzima pale. Na ukumbuke alimtoroka mchizi asubuhi baada ya kukinukisha usiku wa jana. Akasema kila kitu kimeshakwisha, wameshamaliza kila kitu. Anataka kusema ukweli lakini hajui aanzie wapi kuongea ukweli, maana anamuogopa mchizi sasa hivi. Esther akamshauri kwamba ni bora afunguke ukweli kabla Logan hajajua peke yake, maana hiyo itakuwa mbaya, itawaletea mgogoro. Mchizi akipiga simu Mabel haipokei, anaiminyia chini pale. Esther akashangaa huyo vipi? Akamuuliza kwa hiyo hutaki kwenda kazini kwa kuwa unaogopa kumuona mwanaume aliye ku Acha aibu bana, pokea na simu hiyo. Hata Esther alivyoondoka, Heli naye akamuuliza, unajua bado kuna jambo walipo sawa eh? Kwanza kabisa leo hujaenda kazini. Pili upokee simu zako tangu kumekucha leo. We, kwani hujui kuna muda ndogo inatakiwa tupate muda tuyajenge zaidi unajua eh? Kwa hiyo hiyo ndo sababu pekee. Unajua nahisi itakuwa wewe na bosi wako Mr. Logan. Hapana, sio hiyo. Nini kipo nyuma ya pazia basi? Ukiacha hiyo mambo eti leo unataka ukae na ndugu yako mimi. Unajua nini? Nimechoka sana leo. Kama bora nimechoka, nataka nikapumzike. Mdogo hakujua kinachoendelea, hajajua kabisa kama Mr. Logan kashamtafuna dada yake. Mara mlango kagongwa pale, kwenda kufungua Logan akaingia. Akamuuliza dada yako yupo? Akamjibu ndiyo yupo. Akamfuata dada akamwambia kwamba Mr. Logan yupo hapo na anakusubiri wewe. We, nenda mwambie sipo. Hapana, nishamwambia upo ndani. Kwani kuna nini? Bado sielewi. Mbona unamkwepa? We nenda mwambie sipo bana, maswali mengi ya nini? Dogo akatoka akamwelekeza Logan. Dada yake alikuwepo lakini hajajua ametoka saa ngapi. Akamuuliza katoka eh? Na hapa si ndio huwa anaishi? Nitamsubiri mpaka arudi. Mr. Logan atachelewa sana kurudi, atarudi usiku wa manane leo. Haina shida, nitamsubiri tu. Eli akaona mrudie sister sasa, akamchana tu kweli. Logan kagoma kuondoka, nenda mkayaongee huko. Mabel akatoka, anamuogopa mshikaji kinoma yani. Si unakumbuka yalotokea usiku wa jana? Jamaa mwenyewe ashajua kabisa anamuogopa. Sasa ili kumuondolea huo uoga, akamwambia kesho naomba tutoke kama utojali.
Lakini kuna kitu nataka nikwambie, utaniambia vyote hivyo tukifika huko, lakini ni kitu muhimu, nimesema tutaongea yote tukifika huko. Hapa alitaka afunguke ukweli, ila kashindwa. Haya bana, siku hizi kazi iliyopo ni kupalilia mapenzi yao tu, na leo wakiwa wapo wanapiga story, Mabel akawa anamwambia kuna jambo nataka nikwambie long time tu. Mchizi akawa anamsikiliza, jambo gani hilo? Mara Beauty akaingia pale akasema, kwa hiyo kumbe wewe ni tapeli, ukachukua kazi ya mtu mwingine ukaifanya wewe, ukajifanyisha kabisa ndo wewe. Mchizi akashangaa akauliza, je, ni ya kweli haya? Wewe si ambaye tulikutarajia ile siku? Akajibu ndiyo, sio yeye, lakini alitaka kusema muda tu, na hata leo ndo kitu ambacho alitaka kumwambia. Huyu bwege akawa katokea hapo. Unajua nilidhani wewe ni wa tofauti, kumbe pia wewe ni muongo. Akasema mimi sio muongo. Haya, toka nje nyumba yangu. Akamtimua na Mabel pale nyumbani. Basi Mabel kinyonge naye akaamua kuondoka pale. Na wewe mpuzi, toka kwangu. Akamtimua na huyo aliyeharibu hali ya hewa. Akawa anajiuliza hawa wanawake wote ni waongo jamani. Huku nje Mabel akamfuata Beauty tena akampa onyo kali sana, akiendelea kumfuatilia maisha yake basi atahakikisha anamuonyesha sura yake ya pili, ataujua ubaya wake. Basi kutoka pale mtoto wa watu akawa ni kulia tu naambiwa. Hili ndo akawa anachukua nafasi ya kumfariji dada yake, na wakawa wanapokezana zamu. Esther akija naye anamfariji pale nyumbani. Ni kweli kalipenda na mapenzi yao hayana hata muda mrefu, lakini tayari ameingia dosari. Anapiga simu kwa mchizi lakini hazipokelewi, na hii ndo inamuumiza kabisa. Heli alivyoona vile hali ya dada yake inazidi kuwa mbaya, akaamua kuja mpaka kwa Logan. Na Logan ukumbuke anamheshimu sana Heli toka zamani. Akamwambia kama ni kuhusu dada yako please, hapana, ni lazima nimuongelee dada yangu. Siku alipokuja nyumbani kwako alikutana na ambaye alikuwa ni mpenzi wako, walisoma pamoja na alishawahi kumwambia kipindi cha nyuma kuwa ataishiaga kuwa mfanya usafi tu, hawezi kupata kazi ya maana. Na kiukweli dada yangu kasoma na degree zake, lakini mchongo wa ajira tu. Alipofika hapa siku ya kwanza, kiukweli alikuja kutafuta kazi, tena kazi yenyewe ya usafi, lakini aliposikia mnaongelea kuhusu PEA akaona akubali tu kuepuka dharau za classmate wake. Na kingine, hiyo kazi ndio taaluma yake, maana anaiweza kiukweli. Hajabahatika tu kupata kazi kwenye kampuni kubwa, lakini ana uwezo mkubwa sana kazini. Alishindwa kukataa ile kazi, akaikubali tu, na kule kwenye kufanya usafi pia akaikubali, na mimi ndo uwaga naenda kule kumsaidia badala yake, kwa kuwa hatuna namna ya kufanya ili kupata ada ya shuleni. Ilimbidi afanye hivyo ili kukusanya hela za kutosha kunilipia mimi ada. Kama unavyojua shule zimekaribia kufunguliwa sasa hivi, kwa hiyo ilikuwa kama bahati kuipata hii kazi. Na kingine alitaka kukuambia tangu zamani, ila aliogopa. Hata ulivyokuja nyumbani ile siku alipanga kukuambia, na kiukweli anakupenda sana, ila kiukweli mpaka kukudanganya, ugumu na hali halisi ya maisha yetu ndio lopelekea yeye kufanya hivyo. Unajua kuna muda unaweza kumhukumu mtu bila kujua upande wa pili wa story. Logan akawaza mara mbili mbili pale, na kingine anampenda sana Mabel. Ukiacha hivyo, anamheshimu kinoma noma Heli. Kwa Mabel ni yeye na kitanda, analia tu maskini. Akaja Logan pale akamuita. Kwanza akamuwai mtoto wa watu kadata kinoma. Akamwambia samahani, nilitakiwa kukuambia ukweli mapema. Mchizi akasema haina haja, Heli ndugu yako kanambia yote na kanielewesha kila kitu. Heli, ndiyo Heli kanambia kila kitu, lakini uwe unaniambia kinachokusumbua, usinidanganye tena kwa hali yoyote ile. Kumbuka nipo kwa ajili yako na tupo kusaidiana. Wakakumbatiana pale maskini, mapenzi yao yanaendelea kama kawaida. Lakini yote haya ni baada ya Heli kusimamia. Yeye alisimama kumtetea ndugu yake na aliyabeba machungu ya ndugu yake kama machungu yake pia. Na hii ndo maana halisi ya undugu, kusaidiana yani. Niambie kwenye comment hapo, wewe unaweza kujitoa kwa kiasi gani kwa ajili ya ndugu yako au rafiki yako? Na mimi nikwambie tu kwamba huu ndo unakuwa mwisho wa mzigo unaitwa A Little Lie kutoka kote huko. We comment chochote tu, hata kaimoji basi. Ukitaka kuitizama full, pitia link kwenye description hapo. Subscribe channel hii ili muda wote upate burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi naitwa Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay Mswahili, endeleza channel yako ya Mswahili TV, tupo